Serikali kuwekeza fedha ama maendeleo kwenye sekta ya ujenzi, elimu na usalama badala ya bidhaa hitajika kama vile vyakula ni sababu kuu kwa mwananchi wa kawaida kuhisi kwamba kuongezeka kwa uchumi wa nchi kama ilivyotangazwa na Wizara ya Fedha ama Waziri wa Fedha Ukur Yatani hauna umuhimu wowote katika maisha yao. Seth Olale aliwatafuta ama alitafuta hisia za wafanyi biashara mapato ya chini na vilevile wateja wao kuhusu hali ya uchumi wa nchi kufuatia tangazo kuwa uchumi umeimarika kwa zaidi ya 7% mwaka 2021.
Caroline Anyango, muuzaji samaki katika soko la Kenyatta jijini Nairobi, anashughulikia wateja wake kama kawaida.
Namna gani rafiki yangu?
Anyango ambaye alirithi biashara hii ya kuuza samaki kutoka kwa mamake bado akiwa msichana mchanga, ni mmoja wa wafanyabiashara wa mapato madogo ambao hawaelewi jinsi uchumi wa nchi mwaka wa 2021 ulipanda ilhali biashara zao hazijaandikisha mapato mazuri.
Economy iko si mzuri cause vitu zimeenda juu. Kama sahii salad nilikuwa na buy 4500 20 liters, sahii na buy 6000.
Mita chache tu kutoka kwa kibanda ya Caroline, tunakutana na Belinda Ragot akiwauzia wateja wake chai. Kama Anyango, Belinda anasema hakuna kamwe cha kujivunia licha ya uchumi wa nchi kudaiwa kuongezeka kwa zaidi ya 7% mwaka 2021.
Saisi tunabuy maziwa at 70 na nauza chai. Utauzaje maziwa, utauzaje chai 20 ndio itoe, ndio urudishe do ya maziwa?
Ni hisia zilizoungwa mkono na Justus Ogutu anayeosha magari na Dishon Omuga ambaye husafisha wateja viatu.
Kila kitu imeongezeka, ile shampoo tunatumia, maji, kila kitu imeenda juu. Hata ile mapeni ukipata, unapata ukienda kuingia kufanya budget, unafanya unapata ile kitu nabaki ni kidogo sana.
Siku hizi hata wateja hawakuji sababu hata wana hata hiyo ya kupiga nini shusha hawana.
Kulingana na mtaalamu wa maswala za kiuchumi Fred Ogola, kuongezeka kwa uchumi wa nchi hakuna ushawishi kwa mwananchi wa kawaida ama mfanyabiashara wa mapato madogo, kwa vile serikali kuu imeelekeza fedha ama bajeti kwa maendeleo kama ujenzi, elimu, usalama na kulipa madeni, na wala sio kuimarika kwa bei ya bidhaa muhimu za kawaida kama vile vyakula.
If the economy has improved, we should feel it in our pockets.
The government has not pumped money in subsidizing food. Of course, you see the other day the president increased the minimum wage by 12%, meaning that those who used to earn around 15,500 will earn another 1,600 on top of 15,500, meaning that people will feel some money in the pocket.
Na je, faida ya sekta ambazo serikali imetumia mabilioni kuimarisha itamfikia mwananchi wa kawaida lini?
Investment the government is putting today will be meaningful tomorrow. We have just seen the opening of the expressway being done on Sunday.
Kwa sasa itawabidi Anyango na wafanyabiashara wengine wa mapato madogo kusubiri hadi juhudi za serikali zizae matunda. Kulingana na wafanyabiashara wengi wa mapato madogo, wangali kuona faida ya uchumi wa sasa, na hii inatokana na hali ya juu ya maisha na vilevile janga la corona. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.